Chama cha Mapinduzi. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Wagombea oye! Uchaguzi oye! Sasa ndugu zangu tusikilize. Chama chetu kilianza mchakato wa kuwatafuta wawakilishi wa wananchi ambao watakwenda kupambana na vyama vingine vitakavyoshiriki uchaguzi 2025. Sawa? Leo tulikuwa na mchakato wa kura za maoni kwenye ngazi ya udiwani. Matokeo ya diwani yamepatikana, yapo kwenye kila kata. Yameshasemwa kule. Sasa hapa tumekutana kwa ajili ya kusoma matokeo kwa ajili au kwa nafasi ya ubunge wa jimbo la Bukoba mjini. Na hii ni kura za maoni. Kama alivyosema mwenyekiti, hizi ni kura za maoni. Mchakato bado unaendelea wa vikao kwa ajili ya kupata mgombea mmoja tutakayerejeshewa na vikao vya kitaifa. CCM oye! Na hapa leo tulikuwa na wagombea watano, nafikiri mnawafahamu. Tulikuwa na ndugu yetu Almasud Karumna, tulikuwa na ndugu yetu Alex Dennis Muganyizi, tulikuwa na ndugu yetu Engineer Johnston Mutasingwa, tumekuwa na ndugu yetu Jamila Mwalimu Jamila Emil, lakini pia tumekuwa na ndugu yetu Mwalimu Koku Ruta. Haya, sasa tuende kwenye matokeo. Wajumbe waliojiorodhesha ili kupiga kura za mkutano mkuu wa wilaya walikuwa ni 3033. Lakini wajumbe waliopiga kura ama kura zilizopigwa ni 2978. Kura zilizoharibika ni kura 20. Lakini kura halali ni 2958. Sasa twende kwenye matokeo. Mwalimu Koku Fatuma Ruta amepata kura 40. Mwalimu Jamila Hassan Emil amepata kura 66. Almasudi Dauda Karumna amepata kura 640. Alex Dennis Muganyizi amepata kura 804. Na ndugu Johnston Johansen Mutasingwa amepata kura 1404. Engineer Johnston Mutasingwa amepata kura 1408. Kwa hiyo aliyeongoza kwa kura, sio mshindi, aliyeongoza kwa kura ni Engineer Johnston Mutasingwa. Asanteni sana.
Au kujitambulisha.